Jamani, wale walioamua kufanya mambo haya wako wenzao wengine mpaka marais huko wakatafuta senti wakafanye nao. Msituharibie watoto jamani, mtoto ni kipande cha ini, faladhatu kabdi walidihi, ni kipande cha ini cha mzazi. Wewe utakavyomtumia mtoto huyu ukamfikisha katika tendo hili abadilishe maisha yake, wewe kesi hii utaiweza wapi? Ikiwa Allah tabarak wa taala atamhukumu mzazi alomuua mwanawe, iwe ni kesi ya kwanza, wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin kutilat. Je, wewe ulomuua mtoto wa mtu, wewe ulomharibia maisha mtoto wa mtu, wenda wapi wewe? Una lipi? Una fungu gani mbele ya Allah tabaraka wa taala? Haya ndiyo yanayosababisha kule kunyamazia munkar, ikawa ni kitu watu fulani kufanya kiburi, kwamba huyu ajulikana kwa cheo chake, ana uwezo kufanya anachotaka, huyu ni dhaifu, basi asimamishiwe hukumu. Hapo ndiyo sababu moja ya kuenea munkar kama ule. Lakini vile vile ni katika sababu za Allah tabaraka wa taala kuondosha kabuli ya dua patakapokuwa munkar unanyamaziwa. Labda dua zetu tunazoomba mchana na usiku, Waislamu leo ulimwenguni tunavolia, lakini twaona kwamba bado twadhalilishwa, huenda sababu ni kule kunyamazia munkar, watu kufumbia macho munkar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, muru bil ma'rufi wanhau 'anil munkar qabla an tad'u fala yustajaba lakum, fanyeni kazi ya kuamrishana mema na fanyeni kazi ya kukatazana mabaya kabla hamjafika wakati mwaomba dua, wala Allah kamwe hazijali dua zenu. Angalia, ikiwa maasi yoyote yaweza kufanya Allah asitikie dua zetu, je, maasi kama haya? Leo kuna watu hutumia advantage, mtoto wa mtu amemaliza labda form 4, atafuta cha kufanya kwao maskini, ambembeleza, atampa kibarua huku na huku, atembea naye, akishtuka ashamtoa kwenye laini, ashakuwa si mtoto tena wa kiume wa kisasa. Nini ana vipeni? Wewe wafikiria vipeni vyako na Karuni vitafika wapi? Lakini ni mambo yapo na ni kesi nyingi zipo, lakini hufika mahali watu wasema